Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitajaribu kukuelekeza njia mpya ambayo inaweza kukurahisishia namna ya kuweza kuchora logo au kubuni logo. Leo hii nazungumza na watu ambao, tuangalie mfano. Nitazungumza na watu ambao wana uwezo mzuri kwenye kuchora, wana uwezo mzuri wa kuchora kwa mkono. Kwa hiyo kama una kipaji cha kuchora kwa mkono, ni sasa utakuwa na urahisi zaidi kwa hii njia nitakayokufundisha sasa hivi. Utakuwa na urahisi zaidi kwenye kubuni logo, utakuwa mtaalamu mzuri kwenye swala zima la uchoraji au ubunifu wa logo. Kwa hiyo nitakufundisha ni namna gani ya kuweza kubadilisha mchoro wako ili kuweza kuunda mchoro ambao ni logo au ubunifu wa logo kwa kutumia ule mchoro wako ambao umeuchora kwenye karatasi. Utapiga picha kwa kutumia smartphone yako. Ukishapiga picha, utaichukua ile picha, utakuja kuiplace au kuimport kwenye programu yako ya Adobe Illustrator ili uweze kuitrace au naweza nikatumia lugha ya kuitrace ili kuweza kupata mchoro ulio hai. Sawa, kwa nitakachokifanya ni very simple. Hapa sasa hivi hii ni logo ambayo nilitumia huu mchoro kuweza kupata logo kama hii. Nilitumia huu mchoro wangu ambao tayari nilishachora kwenye karatasi, nikaweza kuimport kwenye programu yangu ya Adobe Illustrator kama unavyoweza kuona hapa, then nikautrace taratibu ili kuweza kupata logo yangu iliyokamilika. Kwa hiyo ninachokuomba unisikilize kwa makini hatua chache nitakazokuelekeza ili uweze kuona ni kivipi ambavyo unaweza kutumia mchoro kubadilisha kuwa logo. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitakuja kwenye mchoro wangu huku. Nafikiri kuna wengine hawajui ku place picha au kuimport picha kwenye program ya Adobe Illustrator. Nitaitoa hii, nitaifuta. Kisha ukitaka kuiplace picha kwenye program yako ya Adobe Illustrator ni very simple. Sawa? Utakuja hapa kwenye faili, utabonyeza. Ukishabonyeza utakuja sehemu ya place. Utabonyeza sehemu ya place hapa. Ukishabonyeza sehemu ya place itakupeleka kwenye files zako, ambayo itakubidi sasa uende uchague sehemu ambayo uliweka picha yako. Mimi sehemu yangu ni hapa. Picha yangu ni hii hapa. I think ni hii hapa. Nitai double click hii. Hii hapa nitaiplace hapa. Nafikiri watu wengi wana uzoefu mzuri wa kutumia programu ya Adobe Illustrator, kwa hiyo sitatumia nguvu nyingi sana kuelekeza. Kama bado hauna msingi wa kutumia programu ya Adobe Illustrator, basi unaweza ukajiunga na mafunzo ambayo tayari nimeshakuandalia. Sawa? Kwa utakachokifanya hapa, utaiplace hii, nitaikuza ili iwe kubwa kidogo nipate kuiona mpaka hapa. Sasa hii picha na mtindo wa kucheza cheza hivi, ili isiweze kukusumbua wakati unafanya kazi yako, ni lazima uifunge au uiloki. Ili kuweza kuloki layer kwenye program ya Adobe Illustrator, utashikilia control, sawa, alafu utabonyeza namba 2. Utabonyeza namba 2 mara moja. Kwa hiyo hautaona inacheza cheza hata ukibonyeza hivi, unaona haisumbui. Unaona haisumbui kabisa, sawa? Kwa hiyo hatua chache ambazo hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kuchora, uweze kubadilisha huu mchoro wako kuwa logo ni hivi. Naomba unisikize kwa makini. Utakachokifanya ni very simple. Kuna baadhi ya tools chache sana. Kuna baadhi ya tools chache ambazo tutakazozitumia sana hapa. Kwa nitakachokifanya, nitaukuza huu mchoro wangu kama unavyoweza kuuona hapa, sawa? Nitakachokifanya hapa, nitakuja kuchora, au unaweza ukatumia tu hata pen tool hii hapa. Utachukua pen tool yako hii, pen tool, sawa? Ukishachukua pen tool yako hii, utakachokifanya hapa, utakuja kuanza kutrace, utakuja kufuatisha huu mchoro kwa kutumia pen tool yako. Utabonyeza, utavuta, utabonyeza utakuwa unatumia pen tool kuweka pointi kufuata ule mchoro wako wa kwenye karatasi. Sio, unanielewa vizuri? Nitakuza upate kuona. Unaona kuna hizi pointi. Hakikisha hapa umeondoa fill, rangi ya umbo umeitoa. Unaweza ukaweka stroke, unaweza ukaiweka hapa. Unaweza ukaweka stroke ambayo inaonekana vizuri ili upate kuiona hiyo stroke yako ukiwa unachora. Hii hapa.
Huku kwenye properties nitakuja kuongeza stroke yangu, nitaongeza stroke iwe at least hivi, au hii color ionekane vizuri. Nitakuja kuweka rangi hii hapa, ili wakati unachora upate kuona je, mchoro unapita sehemu sahihi. Sawa? Kwa hiyo hapo utakuja kupitisha mchoro wako. Sehemu hizi kuna sehemu ambazo zina kona. Utakachokifanya utabonyeza mara moja alafu utavuta. Utaweka pointi mbele. Ukishaweka pointi mbele utabonyeza bila kuachia, alafu utavuta hivi ili ile kona ipate ile line yako ipate kupinda kwa kufuata ile kona hivi, alafu utasonga mbele utasonga mbele hivi, unanielewa vizuri hivi, umeona mpaka hapa, labda unaweza ukaishia hapa, labda let's say unaweza ukaishia hapa, au unaweza ukaenda mpaka huku, sio mbaya, unaweza ukaenda mpaka huku, unaweza ukaenda mpaka huku, let's say unaweza ukaenda mpaka hapa, ukaweka point yako hapo. Baada ya hapo hakikisha una deselect hii, si ulikuwa umeiselect hii, uta deselect pembeni, utakuja kuchagua tena hii pen tool yako. Sawa? Utakuja hapa utaadi point kwenye hii ili ipate kuendelea, utaadi point hapa, nitakuja nitaadi point hapa, nitavuta, nafikiri nishakuelekeza, nitavuta, nitaka ili kuna kamba hizi ambazo unaziona zimeelekea huku. Sometime unakuta inakutaka wewe uendelee huku mbele. Ili uweze kuendelea hapa, kutokea hapa unatakiwa uikate hii kamba. Kuikata hii kamba iliyoenda huku unatakiwa uje ubonyeze hapa kwenye hii point yako ambayo imeishia. Utabonyeza hii point yako mara moja, pap. Ukishabonyeza mara moja utaona tayari ile kamba yako iliyokuwa imeelekea huku umeshaikata tayari. Sawa? Kwa hiyo hapa inakutaka sasa uanze kuendelea kuchora kwa kufuata hiyo line, kwa kufuata hiyo line, na hapo utafanya hivi. Kwa hiyo nimeshakuelekeza nafikiri. Kwenye hizi kona utakuwa unabonyeza huku mbele alafu unavuta bila kuachia, unavuta, unavuta hivi. Sawa? Unavuta hivi. Ukiona kama bado haijakaa sawa, unaweza ukaja kuchukua kuna hii tool inaitwa Anchor Point Tool. Hii hapa utabonyeza, alafu utakuja kurekebisha hizi anchor point zako. Unaweza ukaja kurekebisha hapa kama ulikosea. Umeona, unaweza ukaja kurekebisha vizuri hapa kama ulikosea, haijapinda vizuri, unaweza kuja kurekebisha. Hiyo ndiyo kazi. Kwa hiyo hapa ninachotumia, natumia pen tool pamoja na anchor point tool. Hii hapa ambayo nimekuelekeza sasa hivi. Sawa? Nitakuelekeza vizuri mbele ya safari, utakupata kunielewa. Nitachukua tena pen tool yetu ili tuendelee. Nitabonyeza hapa kwenye pointi, alafu nitakuja mpaka hapa nitabonyeza hivi. Sawa? Baada ya hapo utakuja tena huku, nitaendelea hapa. Nitachukua pen tool yangu, nitakuja kuanzia pointi hapa hivi hivi hivi, nitakuja kuzungusha tu hivi hivi. Usijali hii kupinda pinda, usijali kabisa. Wewe chola, nitakuja kuonyesha namna gani ya kuweza kunyoosha hapo. Usijali kabisa swala la kupinda, usijali. Unaweza kufanya tu taratibu, sio lazima uende upige hatua kubwa. Unaweza kaenda taratibu mpaka hapo ukamaliza. Baada ya hapo utakuja kuchora hapa. Sawa, utakachokifanya utachukua hii hapa pen tool yako, utachora hapa. Utakuja utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, utafuata laini yako. Usijali kupinda huko, usijali kabisa, kutakaa sawa kote. Kote kutakaa sawa. Utakuja utapitisha hapa, utakuja utapitisha hapa. Hapo utakuwa umemaliza. Baada ya hapo kuna hii huu mstari wa hapa, nitakachokifanya huwa uniumize kichwa, nitakuja kuweka tu pap pap mara moja. Baada ya hapo nitakachokifanya nitachukua pen tool tena, nitakuja kuweka pointi hapa, na hakikisha unapotaka kuja kuunganisha huku maungio, hakikisha unabonyeza kwenye pointi hapa kwenye katikati ya line hii, hii stroke yako katikati hapa, utaona inakuletea mstari huu, utabonyeza hapa. Then nikishakuja kubonyeza hapa nitavuta hivi, nataka hapa imalizikie hivi.
Umeelewa? Muona mchoro wetu ulivyokaa? Baada ya hapo nitakachokifanya, huu mstari naona hujanyooka vizuri, nitakuja kuchukua hii hapa ili kunyoosha. Umepinda sana, nitachukua hii hapa anchor point yangu, nitaifanya hivi kidogo. Sawa. Isibendi sana. Isibendi sana. Na hapo unaweza kanyoosha hapo kidogo. Sawa, utakachokifanya kama imeshakaa sawa, hii kupinda pinda usijari. Utakachokifanya utaselect hii mistari yako yote. Au unaweza kubonyeza Control A, utakuwa umeselect mistari yako yote. Kwa hiyo utaselect. Ukisha select utakuja sasa kutumia Shape Builder Tool. Nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia mafunzo yangu wanafahamu nini kazi ya Shape Builder Tool. Shape Builder Tool kazi yake ni kuunganisha na kuunda umbo, ni kuunganisha pointi au mistari ili kuunda umbo. Ndio kazi ya Shape Builder Tool. Kwa hiyo hii nitaichukua Shape Builder Tool yangu, nitakuja kubonyeza hapa. Ukibonyeza maana yake tayari hilo eneo na kwa tayari umesha likata. Kwa nitatoa stroke, nitakuja nitoe stroke, then nitakuja nitatoa stroke hii, nitakuja nitumie, nitakuja niweke rangi. Kwa kila ninapobonyeza kuna rangi hivi. Sawa? Nitaweka rangi, lakini pia hapa nataka iwe rangi tofauti. Hapa nataka niweke rangi tofauti. Hapa rangi iwe sawa na ya hapa, huku iwe rangi hii hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitakuja hapa chukua, nitakuja kuselect hii hapa, nitakuja kubonyeza kudrop rangi hii hapa. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Baada ya hapo nitaselect huyu, nitaselect huyu, nitaselect huyu, nitaselect na huyu, kisha nita control X kukati. Baada ya hapo nita unlink hii picha yetu, tutaifuta, kisha tutapaste ule mchoro wetu huu hapa. Sasa hapa tutaanza kurekebisha sasa maeneo ambayo yamepindapinda huku. Sawa, ni very simple, maeneo ambayo yamepindapinda. Kwanza tutaanza na huyu hapa wa kwanza. Tutakuja kwenye upande wa kushoto kwenye tools zako. Hapa ambapo unapata pencil, nafikiri unapata pencil tool, unapata smooth tool, kuna sehemu hapa shader tool. Nafikiri kuna hii na uaga na kaga penseli. Hii penseli uaga na kaa penseli. Kwa hiyo hapa sehemu ya penseli utakuja utabonyeza ili upate kuziona tools nyingine. Utakandamiza, alafu utakuja kuchukua hii smooth tool. Hii smooth tool ndio inatumika sana kusmooth zile sehemu ambazo zina mawimbi mawimbi au zina miinuko miinuko ambayo haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo utatumia huyu, kisha utakuja kufanya hivyo. Unaweza kaona mistari inainuka hiyo, na huku unapoona hapo alipopinda, ukifanya hivi pananyoka, panakuwa smooth. Kwa hiyo ukiwa unachora usihofie kwamba kumepinda, yote mistari yote inakuja kukaa sawa. Sawa, inakuja kukaa sawa yote. Utafanya hivi, umeona? Utafanya hivyo, kisha utakuja kuselect labda huyo hapa, unakuja kuselect. Kisha select, unakuja hapa unachukua hii hapa smooth tool, unakuja unafanya hivi. Umeona inakaa sawa kama unavyoweza kuona, ile miinuko miinuko inaondoka. Ile miinuko inuko inaondoka kama hivyo. Umeona hapo? Kama hivyo. Baada ya hapo utakuja kuselect huyo hapa. Utachukua smooth tool yako, utakuja kupaint. Utapaint tu. Utapaint tu. Ukiwa unachora mchoro wowote, ukiwa unaona kama vile huo mchoro wako haujakaa sawa sawa, umepinda pinda, utakuwa unatumia hii smooth tool kwa ajili ya kuweka sawa. Kwa ajili ya kuweka sawa. Kwa hiyo mstari yako au mchoro wako utakuwa uko smooth as if kama ulichora tu kitaalam kabisa.
Umeona, utafanya hivi hapa kwenye, unaona kunakaa vizuri. Hapa kwenye bonde unafanya hivi, unaweka vizuri hivi, unaweza kaona. Kwa hiyo kote nimechora tu haraka haraka, na mimi sio mtaalamu sana wa kuchora, ndio maana mchoro wetu bado hujakaa vizuri, kwamba hand ile mchoro wangu wa mkono bado haukuwa professional. Sio mtaalamu sana. Mimi ni mtaalamu wa kuchora kwa kutumia Illustrator, lakini kwa kuchora kwa mkono sio mtaalamu sana. Kama ningekuwa najua kuchora kwa mkono ningekuwa mtaalamu mzuri, kwa sababu ukichora kwa mkono huku hautokosea. Ni very simple, kwa sababu kuna tools zote ambazo zitakusaidia wewe kutengeneza mchoro wako kuwa professional. Kuwa professional, sawa? Unaona kuna tools kama hizi unaweza ukazitumia hizi, yani huwezi ukakosea kusema kwamba unaweza ukakosea, hapana. Huwezi ukakosea. Hapo unaona umeacha kuna nini, umegepu, kuna gepu hapa. Sio mbaya. Tutalifix hilo gepu. Hapo tutakuja kuweka vizuri hapa na huku na kisha pamekaa vizuri. Baada ya hapo utachukua hii utaipeleka kwa juu kidogo hivi, kisha utaipeleka nyuma, utaibonyeza, utaipeleka kwa nyuma. Utakuja kwenye arrange, then utasema send to backward. Uta send to backward hivi, utakuwa umesha fix. Kwa sehemu zote ambazo unaona zina changamoto kama hivi, zina changamoto, unaweza ukazivuta kidogo kwa juu hivi, alafu utazipeleka kwa nyuma. Utazipeleka kwa nyuma. Sehemu zote ambazo zina changamoto utazipeleka nyuma, utazi send to backward hivi. Sawa? Japokuwa hapo unaona imekaa ovyo, hapa imekaa vibaya, imekaa vibaya. Unaweza ukavuta hivi kidogo ipate kufix hapo. Umeona hapa? Hapa pamekaa vibaya. Unaweza ukaona hapa. Kwa hapo unaweza ukaselect hivi, kisha ukachukua hii shape builder tool yako, ukaselect hiki kipande, kisha ukaja ukakibonyeza hiki kipande ukakifuta. Ni very simple. Ni very simple tu. Itakuwa iko hivi. Unaweza kuona kwa mchoro wetu umekamilika na kila kitu kiko sawa. Mchoro wetu uko very professional. Utakachokifanya hapo, kitakachobaki ni kuja kuchukua rangi zako tu. Ni kuja kuchukua rangi. Kwa mchoro wa aina yoyote unaweza ukautumia kuchora kwa kutumia hizi tools ambazo nimekuelekeza hapa. Sawa? Hapa kitakachobaki ni kuchukua rangi. Rangi nilishatengeneza tayari. Kwa utaselect huu mchoro wako, utakuja kubonyeza hivi, utaselect huyu, utakuja kubonyeza hivi. Baada ya hapo utakuja kuselect hivi sehemu za ndani, utakuja kubonyeza hivi. Mimi nachora kwa kubahatisha, yani naweza nikichora sasa hivi na nikichora yani michoro miwili nikiichora, mchoro mmoja nikiichora mara mbili inachora tofauti. Bado sio mtaalamu mzuri wa kuchora. Umeona hiki kivuli kinatakiwa kikae hapa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa ni kuja hapa, uko umeselect hii, utakuja hapa kwenye window, utakuja sehemu ya gradient, kuifungua sehemu ya gradient itakuja kitu kama hiki hapa. Kwa utakachokifanya ni kuja kucheza na angle. Kwa hiyo utaongeza angle hapa ili kusudi utakuja kucheza na angle, utaona hii inahama location, inahama location kwa kivuli chako kinahama location mpaka kikae sehemu ambayo bado hakijakaa sawa, bado hakijakaa sawa sawa, hakijakaa sawa sawa. Yes, hapo mimi nafikiri imekaa poa. Kama unaona haijakaa sawa sawa, unaweza kuja kubonyeza hii gradient hii hapa, utairotate tu, utaleta hapa kasa yako, utairotate tu hapo, utarotate hivi, utakuja tena utarotate hivi, utaona hapo, utaweka mwenyewe the way kipimo unachokitaka wewe. Baada ya hapo kana huku utakuja hivyo hivyo, utakuja kubonyeza hii edit gradient yako, utairotate gradient, utarotate hapo, nitarotate tena, utarotate tena mpaka hapo, kisha utaifanya Iko kivuli kiwe kikubwa kidogo hivyo, taona hapo itakavyokuwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo michoro inaweza kubadilishwa kuwa logo. Kwa hiyo kama una kipaji cha kuchora, inakuwa una urahisi mkubwa sana wa kuweza kutumia tools chache na kuweza kutengeneza logo yako.